Mambo Steve, tumekuona umekuwa na Yesu wa Tongareni, labda umekuja kumsaidia ama kufanya nini?
Poa sana. Hapana, mimi sijakuja kumsaidia.
Yes.
Nilikuwa nimeenda tu kumchukua.
Ah,
Kumchukua kwake nyumbani kwa sababu aliniomba kwamba niende nikamchukue kumleta hapa.
oh, okay.
Tunaona ameingia katika gari ya polisi, sijui kama wanampeleka wapi. Uko na any idea uweze kutuambia ni wapi anapelekwa?
Nadhani anapelekwa kotini kwenda maybe kuhojiwa ama kuambiwa ni nini hasa kinafuata after hapa.
Anapelekwa kotini ni Bungoma ama anapelekwa Webuye? Anapelekwa
Anapelekwa hapa Bungoma tu.
Yeah. Na Steve, jana tulikuwa hapa hivi tukaambiwa kuwa it was just a friendly talk, hawajapata anything concerning yenye
Hapa.
against him.
anaweza mpeleka kotini, lakini tumeona leo amefika tu na kupelekwa kotini. Sasa hatujui kumeendaje.
Sasa hata mimi sijaelewa kwa sababu hii ni mambo ya polisi na DCI. Maybe anaenda kusomewa tu plea, aambiwe anatakana kufanya hivi na hivi na hivi. Ya
Yeah.
Oh.
sasa kutokea hapo ndio tutajua.
Oh. Sawa, asante.
Sawa.
So,
Na unajua mtu akipelekwa kotini pia kuna ile inaitwanga hata kama uko na makosa wanaweza mpea free bond wakiendelea na uchunguzi.
Eh.
Yeah. Sasa uko around hapa ama unaondoka?
Ni sawa.
Mimi nataka kwenda, naenda Nairobi kwa sababu niko na show Nairobi kesho na Jumamosi.
Ah, asante.
Mbona hujampeleka kotini jamani, na umetoka nyumbani kuja kuwa na yeye, kumuona, kumchukua
Kumchukua?
Sasa mimi siwezi kumpeleka kotini kwa sababu mimi sio wakili, sio polisi, mimi ni raia tu wa kawaida, kama rafiki tu, yani kumsupport tu.
kama rafiki yake, ile support?
Hata kama atawekwa ndani utaniona tena nikiwa kwa laini pale nikisema aachiliwe, kwa sababu sisi tunataka watu kama Mackenzie na wale wengine wa Living Water washikwe. Wale ndio wanafanya makosa ya kuzika watu.
Kwa hivyo according to you hauoni kama Yesu Tongareni ana makosa yote?
Yeye hana makosa, sijaona makosa yake, kwa sababu yeye hata nimekuwa kwa boma yake asubuhi hii. Kama anasema kuna mbunge alikuwa amepromise mtoto yake aende shule, so anataka basari hata ya mtoto. Watoto wake kuna mwenye ako university, kuna mwenye ako technical university, kuna mwenye anaenda polytechnic. So ni mtu ambaye mahubiri yake tunaona kwamba haiendi kando na sheria za Kenya na sheria za Biblia.
Sasa alafu Steve Kay umenyamaza sana bwana.
Eh.
Watoa lini ngoma nyingine? Banga.
Inakuja, hata tulikuwa tunaipanga na huyu jamaa anaitwa Engineer Matiba, tunapanga panga video very soon.
Eh.
Ni vile nimekuwa busy na mambo ya show kidogo kidogo hapa na pale, vile unajua nilikuwa kwa wakati wangu wa harvesting, kwa sababu unaimba mziki upate pesa na upate show, si ndio?
Mm.
Sasa kama show ziko zimepangana hivi hivi, watu huwezi kuwa na time ya kwenda studio. Sasa lazima moja ina ngoja kidogo, ndio ingine ifuate.
Yeah.
Yeah, Steve, sasa hii ni Bride Kay TV na mafan wase wengi hapa ni online TV. Tumehoji wasanii wengi sana wa Bungoma na wase comment section wanakuwa nakuulizia ukuje kwa show. So siku ya leo nataka tuambie wase show iko wapi Nairobi, place gani? Wale wenye wako huko Nairobi wanaweza kupata wapi, wanaweza fika aje?
Waende wa watch live.
Okay, show siku ya kesho takuwa kuna mahali inaitwa Ile Place. Ile Place Lounge iko Mirema Drive, Zimmerman, ama ukipenda upande wa TRM. Ukifika TRM on Thika Road unauliza Mirema Drive, kuna lounge inaitwa Ile Place. Nimeinvite one of our local artists ambaye ni my friend, my brother ambaye nimegusa sana, anaitwa Mika Wanyenje. Atakuwa pia anatumbuiza wa mashabiki wetu huko. Na pia siku ya Jumamosi tutakuwa ndani ya Egesa Villa, iko nyuma ya Umoja Market, huko Umoja One. So tutakuwa huko siku ya Jumamosi.
Sasa kuna wasanii kadhaa walikuwa wanatamani sana kufanya collab na wewe, hawajui kama una accept collabos ama ni wewe huwa uchukui kabisa collab.
Mimi sijawahi kataa kolabo kwa sababu watu wengi nimefanya nao kolabo, japo kuwa ya kwamba muda wa ku maybe kufanya video na kuiweka kwa mtandao ndio mtu maybe ajue ya kwamba tumefanya kolabo haijakuwepo, manake nimekuwa so busy, yani niko so busy sana, hata mpaka bibi kwa nyumba simuonangi sometimes.
Hiyo ni makosa sana.
Sasa niko very very busy. So kuna watu Kama marehemu Storm tulifanya na yeye kolabo, wimbo iko Basil Vishindo tumefanya na yeye kolabo, Firstborn tumefanya na yeye kolabo, hawa kina Chofri, Mika, Opeta, David Barasa, Wabwile wa Barasa, karibu wote, hakuna mtu hatujaifanya na yeye kolabo, japo kuwa tu ni kwamba muda wa kufanya video Ndio shida, yani sina, manake niko busy all over, like umeona saa hii niko hapa na kesho yafaa nikuwe Nairobi.
Ndio shida.
Na kesho ninapokuwa Nairobi kwa show, saa to yafaa nikuwe kwa donation ya blood hapa uwanja ndege. Sasa unaona hiyo saa to mchana nitakuwa hapa uwanja ndege na usiku nitakuwa Nairobi. Sasa unaona hiyo schedule usipopanga vizuri, hata mama watoto hawezi pata haki yake.
Tumekuona siku ya leo umetembea na gentleman hapa. Hawa ni kina nani maybe kwako?
Huyu ni dereva ambaye ameendesha gari ingine ambaye imeleta wafuasi wa Yesu. Hata ndio tumejuana asubuhi. Hata hajaniambia yeye anaitwa nani.
Naitwa Patrick Wanyama.
Yes.
Na natoka Kamukuywa.
Natoka Mkuya.
Alafu huyu anaitwa Engineer Kennedy Matiba, ni mimi nimempigia simu, nilikuwa nataka kumuona, nikamwambia kuja hapa station. Alafu kijana anaitwa Simon, saa ingine huwa ananichezea keyboard kwa bandi yangu, lakini anapenda wanawake sana.
Oh.
Wanawake atakumaliza wewe kijana.
Hata nimesikia juzi mmepigana kwa sababu ya wanawake. Muache kupigana. Wewe na Beni, huyo Beni atakupoteza. Nimeanza kumsomea.
Yeah. So kwa hivyo Steve Kay, it was nice having you. Tumekupata abrupt. We're looking forward to have more conversation.
Hakuna shida, nyinyi mkitafuta time na mimi kuna mengi tutaongea. Kama mnataka kitu yoyote kuhusu mimi, support yoyote, mimi mnanifikia tu kwa njia ya simu ama kwa njia pia ya kunitafuta vile mmenipata physically namna hii.
Lakini ni ngumu sana kukupata.
Sasa leo tumekupata ndio sasa.
Sasa hiyo hapo ndio sasa matatizo. Tatizo ni kunipata, lakini nikipatikana huwa napatikana. Yeah.
So hii ni show ambayo inafuatiliwa sana na is a celebrity show na ina cover vitu mingi sana. So nataka tu waambie watu wa subscribe ndani ya Bride Kay TV.
Naitwa Bright.
Bride, Bride.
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 Bibi harusi Bride, alafu KTV.
Oh, Bride K.
Kama Steve K.
Mi nataka kuambia mafansi wetu wote, mafansi wangu kama Steve Kay Wambumuli the Band, kote kote, sio Kenya peke yake, sio Western peke yake, in the whole diaspora, wherever in Europe or maybe the UK, in the US, wa subscribe kwa Bride Kay TV.
TV.
This is our online TV, is growing very fast. We're going to support our people here and all will be well.
Asante sana Steve Kay.
Cheers.
Yeah. So guys, asanteni sana. That was amazing with him. Sina mengi sana, as I always say, nawapenda sana guys. Until
We rocking the best, we rocking the best. Bride Kay, rocking the best, we rocking the best.
Yeah.
Lenny J, we rocking the best, we rocking the best. Bride Kay, we rocking the best, we rocking the best. I wanna do it on the Bride Kay.